Shirikisho la soka nchini TFF kupitia idara ya ufundi imefanikiwa kupata wachezaji 20 kwenye kliniki maalum ya kutafuta vijana watakaojiunga na timu ya taifa ya vijana Serengeti Boys kuchukua nafasi za wachezaji ambao watavuka umri wa miaka 17 kabla ya michuano ya Afrika ya vijana itakayofanyika nchini mwaka ujao. Habari na Innocent Alois kutoka Mwanza.
Ni maandalizi kuelekea michuano ya AFCON kwa vijana wenye umri chini ya miaka 17 yatakayofanyika hapa nchini mwakani. Zaidi ya vijana 200 wamejitokeza kwenye uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza kubahatisha nafasi za kukitumikia kikosi cha Serengeti Boys.
Angalia la kwenda wewe striker, angalia la kwenda.
Hii ni siku ya pili ya kliniki ya shirikisho la soka nchini TFF, ambapo mkurugenzi wa ufundi Ammy Ninje na kocha wa Taifa Stars Emmanuel Amunike wamesema licha ya kuridhishwa na idadi kubwa ya wachezaji waliojitokeza, ni vijana 20 pekee ndiyo waliopendekezwa mkoani hapa.
Mwitikio ulikuwa mkubwa, lakini hatukupanga wachezaji wangapi. Tunachoangalia wenye uwezo, unaona. Kwa hiyo kama wangekuwa 100 wenye uwezo tungechukua wote 100. Tumechukua 20. Kama in case inatokea kwamba wale wachezaji ambao wako Botswana hawatafanikiwa kuingia kwenye AFCON, tutakuwa tayari na group mbadala wa kureplace wachezaji.
The idea was how we can develop Tanzanian football, and I'm happy that I'm part of it.
Mawazo yetu yalikuwa ni namna gani ya kulikuza soka la Tanzania, na nimefurahi nimekuja Mwanza.
We came to Mwanza. We have seen a lot of good players.
Nimeona wachezaji wazuri, wachezaji wengi wamekuja, lakini kwa bahati mbaya sio kila mtu atachaguliwa.
A lot were came, but unfortunately not everybody will be selected.
Tuna kama wachezaji 20 hivi, 22 au 23, kitu ambacho ni kizuri.
We have about 20, 22, 23 players here, and which is good.
Lakini kwa vijana ambao bado hawajapata nafasi, Amunike amesema ni wakati wa wadau wa soka kuungana katika kuendeleza vipaji vyao.
It's good that we are seeing young players.
Kitu kizuri ni kwamba tunaona wachezaji chipukizi.
It's left for us now as a country to see how we can develop them.
Kilichosalia ni kwa nchi kuona namna gani tunawaendeleza.
Nobody is perfect, but we have to develop the quality.
Hakuna mkamilifu, lakini ni lazima tuzalishe kilicho bora.
Aidha, baada ya hatua hii kukamilika katika mikoa mingineyo, TFF inatarajia kuanzisha michuano ya kanda kwa vijana hao ili kulea na kuendeleza vipaji vyao. Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.